الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Leo masiku haya itakuwa ni kwa wengine ni 11 mazi, lakini wengine hata ni 12. Ramadhani inakulekera ni kama wishara katika mlima wa inakishikila basi na unigari kama ina farina ayaman ma'dudat. Enele mujitu ndaicha mbio hainifanyilize fardhi funga siku hizo, lakini wale ni siku za sabata, kila moyo inaondoke na dadalati siwe katika waja kwa do peto pete shupata patilila shupatiliwa na mtu mwingine hakhiri chitu chako yawe peto ndio itakuondoka itakhifo. Leo insha Allah taala tutakumaliza hizo aya za asiwa tuchalzizo manzo na Suratul Baqara, shimara sakaza kuingia mahala zingine hizo aya nne. Watu waumini Mujitu subhanahu wa ta'ala lilmuttaqina wasifia dini alladhina yu'minuna bilghaib, shiangalile wale watu nakamina ka ghaibu na chamina ka ghaibu waliwalile chamina ghaibu hapa kwa malaika wishfanya jawabu wanakaandika, wishtemuka wanakaandika chamina ka ghaibu mnene mamina mujitu na kumbona niko mipeke na safari jitu na kumbona chamina ka ghaibu kwa kwa malaika kabrini kwa adhabu alqabri wehisi fungula isa sahita chila jaleba hiyo kabrini hiyo adhabu alqabri funguleba takenda tamona somo ile aya tamona Firauni nakabiloa mujibati annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya. Firauni chenda Misra huko Mujitu subhanahu wa ta'ala ati al-yawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Unashile tairi mujitu nikisiji kila chitu mujitu mghargishize katika bahari mghargishize mabia nakoshta kwa kalfuoni hapo patoa wekoa mpaka akhiri hapo kila takuwa na patakuwa leta ile kwa ni mujitu siziza kupetwa chenda Misra isa tamona sowo kakashtupa jisiji shikalete jisiji na kuija tu cho Firauni jitele mujitu ni ajabu leo kwa leo sisi kutani hapo chini nakashkuna tu ilikuwa iko tana ilikuwa iko simu ilikuwa iko TV hata choro choro cha karatasi ilikuwa iko motorela ilikuwa iko hata choro ingine ni kashpepo tu wene ruhe misio kwa ruhe takuwa kama yeye ondoshele ile mujitu isa tena mujitu subhanahu wa ta'ala katika aya hizi na kichibayinira aya hizi za Qur'ani za sisomeo yu'minuna bil ghaibi, chamina ghaibu we kwa mujitu subhanahu wa ta'ala uko nami, wa huwa ma'akum aina kuntum, mahala itakuwa uko nami. Chiwa ni peke wa pili ni mujitu, chiwa ni watatu wane ni mujitu, chiwa ni watano wa sita ni mujitu, uko nami. Sasa chamina we chiwa katikitu uko moi askari hapo shishire kila chitu shifanye ndani nafanya chini wape kanangalo jisi ifanye. Sasa tena chamina kwa hiyo adhabu al-qabri, chamina kwa kiyama iko haraka hiyo, chamina kwa adhabu Mungu khatiri kama 70 Mungu hapa duniani kama 70. Isa tena yuminuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata, maondoko iko sala hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam sioneni watu hawa bishiro sababa tapa kwa thawabu na kupata sawa hadile sala hizo mutaakhirizo ziko hapo tu siwali khadaratu hizo tu hapo zingine zote mutaakhirizo ziko dirani shughuli biashara zo na leo uko tu thawabu naziko kwa mtu akhirize kamili khushu'i yake ya sala uko nayo. Khushu'i na kavidoa ni ruhu ya sala. Samaruka maadamu shukura ruhu ila kifa chetu kibri nini takuniwa mindani jisiba kula ruhu utaito chelimu kwa ya tapeleka ruhu koshoa kosha khatir kulinda kama ni mtu maiti chimosha bawe chimpangula ba chimosha kama mamulo ba mabarde ba hata kwa daa khatir ni kalanta. Satena Nasi lazima kamina hiyo ghaibu nafsi mikasara sala hizo yakabiliwa yo khushu'i yako ni kadri ajrizo na sura kadri gani akhirizo zinawakwapa hata kila nakuta inashukumbuka Allahu akbar, aya zawe fikiro zote Allahu akbar, mujitu ndiye mkuu zaidi, shida zawe nazo sokorole Allahu akbar, sifikirle mujitu ndiye mkuu zaidi, kila mara kurudiliwa aya ni mata Allahu akbar, urushe Allahu akbar, mujitu ndiye mkuu, kisawe kuruda wangu katika hiyo sala. Mara nyingine chiko tusi chiko mara mujitu yuko hapa chimaliza takuona mara imamu atatakugafa siku hiyo salishize msikiti mkulu salishize rakaa tatu latu nondosheto mesalamu malize wote itomela na watu moyo ondoshero kumbushio ama hatiyo subhanallahi ama hatiyo chintu sateni khatari sala zitu ni mujitu zistira isa tena walladhina ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون. Mujitu ya khupelo moi katika kwa kila daraja kuru huyo ni kwa khtomora kwa ajili ya mujitu tomora wana yatima, watu masakini na aramila nini kila chitu khondora daraja hiyo na mujitu kufungulila. Hizo tatu jandira ndizo alama ya sisi kumasho katika Ramadhani na katika maisha yetu kamina kaghaibu simikasara ya sishpela kuwasiti na kutomora alama yane mujitu kwa watu awa muttaqina walladhina yu'minuna bima unzila ilayka. Muhammadina awaje watu muttaqina mtu mujitu ni awaje watu mondoko hamino yo Qur'ani kuwabe ije Qur'ani ishikilizabe hamino so kuamina minire tu kamina kuwabe na kuondoka na kutumia na kuondoka na kisoma na kuondoka na kitambula na kuondoka na kufaramikira yawe na kufarama na kurasha yawe na kunaibo na kureta malelo ndiyo chigawa icho tusha shiko isasi akhiri aya Mungu Subhanahu wa Ta'ala walladhina yu'minuna bima unzila ilayka ma unzila min qablika tachinaije hachizisi zio hizo wewe kiwa tu kwa mitume wa mujitu ni wa haki washikiliza zio hizo za haki wanafukadiloa kizamina basi ukambiliwa lazima zisome iwa aya zihafidhe fanya ama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Na yana fasirile kuyaqina kwa akhira iko wache hata awe sishtifa imalize kwa yaqinile kuami akhira iko hadire umadamu ye siku zote baye upenda pa yorea kwa hiyo maadamu ene ada ya maadamu ba upenda kiwoa kwa ifanyisa upenda nawe ni mtihani hapo we hata kiwawe na kuichicho awe radhi na kugalaza mujitu iza hadiri siku ya kiyama muda mutu takondoko takhsabatoa takhpochiwoche kakuli mbele bahati tunafanya nini hadi fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitab ndo ni mara kusomani chuo cha gala kata ina mwana mchimbira yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi sio hadiri tukimbira kila mara moja hadi wewe niliwanire alfunguro la janna tete kuwaye maana na kila janna ha umqra'u kitabi ndo ni mara kusomani chuo cha galani liwani ha inni dhanantu bal kuna yaqini anni mulaqin hisabi kwa mimi kutegemea hisabu za hapa mbele za mujitu tasabato watidarbat kwa mimi kila kitu nafanya sura inni mulaqin hisabia fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Kwa maana usula kiwoba tukaliwanira hapa hiyo basi tena ria haikini mjitu basi tena takutena ria wewe wanire hadire na uje mingine katika sura Yasin hadire mudai mujitu ondoshelo mghafir lo dhambi ze mambiro kwa yeye na kwa jannani hadire ya laita qaumi ya'lamuna watu wa khair kama iwa bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramin. Ya laita kama iwa ya akhi sula wa madamu kwa yeye pata kuije tena hapa duniani ni tahadharu hadire والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة. آخرة أيها الأحباب في الله ni maisha ya daima.
Iye ni kutuandira Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile mfano wa mtu duniani ni kama mtu aletote nyamuti ikasapata hosi baada shadara hosi hiyo ikushia na dunia ndiyo kicho hosi hicho tu, baada shadara yalla wachocho toshe kimaliza hiyo dunia. Na maadamu marhala kama hupitwa hata ichenda jannani mbele na kabilowe walikuwa alamul arwah, ruhu ziwaliko bezusila mujitu zuzizi alastu birabbikum qalu bala, mbele hai chika kabrini nango nitakuzoa man rabbuka, sio kwa alastu birabbikum, nani moja yenu sio mi, qalu bala, ndiye moja yetu haistakhimpeka duniani kimona hiyo kimona takabudila hiwa moto kabudila ng'ombe wengine kabudila baka China wengine pana, waliyadhu billah. Alhamdulillah ala ni'mati alislam. Sasa tena ni neema ya Mujitu subhanahu wa ta'ala wawe akhira na kabila mbele alamul arwahi ni miaka mingi mbele ruhu sumangaliza hapo zote tangu mwanzo mpaka mwisho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye al-arwahu junudun mujannada, ruhu hizi za wanadamu hadire ni kama askari kwenda training mahala moi kwajitahidi mahala moi, fama taarafa ikhtalafa, izije hutambulana tangu kozi waliko pamoja hapa hadire hupendana, wama tanakara wama ikhtalafa, hadire izije tambua kozi hata ngona ije na wewe hapa takuona wewe mtu mara ni mkulosi tamkahata tu chini uzuri wa kweli, ama huyu tamkahata bila sababu tu, ruhu hizo natolewa mara tampenda mtu tu jinsi mjitu meleza humi ije tampenda ni ruhu na uongo. Chimaliza hizo ruhu zesela hapa duniani uretoa hapa ndiyo alamu dunia wakati mahdudi huku miaka kama mtaka na hapa chimaliza sitakuondoka sitakenda alamul barzakh katika kabrini. Chimaliza ndiyo alqiyamu baina yaday Allah, qiyama miaka 1000, wengine ni kama yaumi miqdaruhu 50,000 sana, miaka 50,000. Isawe katika miaka 50,000 shikita miaka 60 ni kama ni zidaha hiyo dunia yako, yani katika miaka 50,000 sitini kita ni mtu kwambia shilingi 50,000 hapo mbesheo ta shilingi 60 hapo tana zako ijara shilingi 50,000 tukio shilingi 60 hata kukumbuka kwa sababu ya kitabu. Isa tena na kiyama hiyo chimaliza ndio hiyo alam ya mwisho ni jannani daima abada, ama muloni aliyadhu billah wa moi daima wa moi kadri ya madhambi yao kupishirizo watakiingira wao wanakushua kadri ya madhambi yao. Isa tena alladhina yu'minuna والذين يؤمنون بما أنزل إليك, zitu gani ziko zinasuluwasi kamina taraf Qur'an, sio kwa amina kamina ni chio tu bisi ziko zitu hizi zote suluwa mtu waye na kamina na aya hii mbele mudayo ishikililo Mayahudi na Manasara wafurahire nao wadire si akhirati ulaika humul muflihun, hawa ndio waliwalio. Isa tena hadire mudaishijiza Mayahudi na Nasara hadire nahnu amanna bil ghaib, si chaminile ghaibu, chaminile kwa akhira, chaminile kwa mujitu, chaminile kwa mtume wetu so huyu kila kitu hadire chimaliza wayuqimuna salata na usimika sala. Mayahudi wanao namna yao sato, Manasara wanao namna yao fanya ibada. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, isutomora nasi asipero mujitu pero chinatomora isa hadire mudawi ichi kawalichi walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, hapa ndiye sina china chimamini hiyo Qur'ani amino ni watu muumini. Yahudi amini kwa ichiwe kishikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala Nasara hawaroki kamina. Adire ay yusaddiquna usiddiqo kalbi zao na yakini kwa ichi ni chiwo chilazile kama Mujitu subhanahu wa ta'ala, sio maneno ya Mtume wala sio maneno ya isma mutu, ni moi katika chiwo shukuru china udaraja na ni chiwo ni sababu kuu ya hidayah. Kila mtu aondoko na Qur'ani kuliwa hapa duniani na akhera, na mtu mongo Qur'ani khizi hapa duniani na akhera. Chimaliza na kabilowa napo ni kamina kwao ni chiwo cha misho paku chiwo chitakuondoko kuya baada isa Watu wadaio isa watu India ni moi wabashire chiginaye chibilo Ahmad Kadiani adire min bashir ila katika Qur'ani kwa amita kulawa waita kwa mtume rasulun yati min ba'di ismuhu Ahmad, huyo ni Muhammad adire le Muhammad akuyu barabara na rasulun yati min ba'di ismuhu Ahmad dimi isa chenda wetana tani chenda wana msikiti yao wanazo ibada zao chenda India tenda Pakistani si walero wana kurasha wamamini enda leo rasha kubali amina amuretelo inchi kina ametela wahi miretela jisimi jisi zote raya jito watu umma mrashilo. Alhamdulillah sana kabiloa wawe kamina Qur'an hii ni chuo cha misho taku chuo baadi takadiru kuya wala na kamina kwa mtume ni mtume wa misho ntaku chuo amo mtume takadiru kuya baadi. Sasa yuzi sio hapo msikitini mishipatani moyo mbashiro adire nafsala kuwa nafasi mtu mrafuta iponi atimi ni mtume yuzi tu kabla siku tatu atimi nami ni mtume lakini hapo kusubiriza kwenda wahi rakiri mezo keleza watu kwa mtume wao. Subhanallah. Jita jisira hizo tena hizi na kabiloa ni aya na ni dalili kamili mpaka siku ya kiyama zibadilike hizi na kutakadiro kuondoka kwa aina kizibadila mujitu za hafidilo yakanda na kabiloa iyo kuondoka alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wawe na i'tiqadi qalbini kako tuna shaka hata shakadara biannahu kalamullah wayo hizi kodi za mujitu yawe na kufaromo yawe na kurebo ni mujitu njenunzilo ni kodi za hizi zijishikiza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata waliko zamani Imamu Ahmad wakati wao kila chitu wako watu wamboshero hadi Qur'ani hii yunzila so kwa yoshikizina mujitu jisa zitu unzilo na Qur'ani nayo yunzila watu anasheri wengine kila wengine wachamina kwa ni makhluq yunzila nao ni chintu cha mujitu ishikizizo chimaliza usulo iyowe gamilako ni kuwawe na kusoma katadabburi bere kusoma jisa sura katilawa na tajwidi. Man lam yujawid alqur'ana athimun, limuntu aondoko Qur'an na kipanda pandalo kupata madhambi. Chimaliza usuloa kwa aina kusoma katadabburi na kujariba kwa aina fahamu. Chimaliza baadhi ya khfahama hizi ndizo katika mbele husulo kusoma, baadhi ya soma husulo fahamu, baadhi ya fahama husulo kutumila, baadhi ya kutumia kenda pawantu dawa sondokewe kwawe kufahamana pawantu dawa sondoke kwawe hutumili na kenda pawantu dawa bere tumila nakabiloa lisanul hali abla min lisanil maqali, iyo limi la izo amalizo kuonoa kwazo ni sura zaidi watu fahamina kuliko kwawe na kupiga makhutba mingine kama siku chondoka ndiwe na zingine yechondoka ni kama wajadili khudh ilmi wala ta'khudh amali, leta ilmu ya tu amali ya tafahami tafahami hiyo haineni. Kabila Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Aisha udai uziza bila akhlaqi za Mtume ni kisana rekoi adire ni Qur'ani na kinendo suna miwa Mtume adire ni Qur'ani inaonirutu na kinendo isma chitu mu Qur'ani shwarikila chiredela chiredama nawe Qur'ani hii usulo mbele kubarata kisoma chimaliza kwawe na kujariba kifahama chimaliza kuondoka kutumikila chimaliza kufanyiliza da'wa ila Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam adiballighu anni walau aya, hata aya moja chiwawe barete tambire fahamile komeza watu tapata thawabu. Kila mtu chondoka chifanya benawe tapata thawabu. Fa hadithi moto si bara entabarshe kila mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile mtu takuondoko takhsomo kul huwallahu takhpata thuluthul Qur'an kul huwallahu moyo chisoma tatu adita pata thawabu za Qur'ani nzima ye isawe chondoka chimbarsha mtu chenda naye chisoma kila chisoma tatu anapata Qur'ani kamili chisoma tatu komeza. Sasa tena baada hapo kuwawe na kuondoka na kupa watu da'wa hiyo ni Wawe na kamina chiwo ichi chishkiziza ni sharia ya mujitu, ni namna yasishta kuisha maisha yetu. Hiyo dini ni dakhali yitu, takuishaye na mukeo, takuishaye na jiraniyo, takuishaye kazini, chiboloa itakuwai, zaka takhtomorai, zote hizi hizo akhlaqi ni ijezi, zote hii ni sharia ya mujitu. Lakini leo ipela mondo muntu tafanya zina lasila, muntu takubora lasila, muntu takunini, zote sharia kamina kuwayo mujitu subhanahu wa ta'ala ni tabaraka alladhi nazzala alfurqana, tahara zake mujitu maabudi uje nazzala alfurqana shkizizo Qur'ani hii ala abdihi mshilizo Mtume sallallahu alaihi wasallam liyakuna lilalamina nadhira, wawelela watu wote wayo ni diki sende buloni tahuza alam yatikum nadhir, malaika buloni tekuningila digini kabiloa kwa ikobulo mtu asali, mtu atomoli zaka, mtu afungi, mtu hankabiloa. So qalu bala, makafiri watu buloni watu qalu bala ijilile qad jaana nadhirun, jilile mtume fakadhabna, chimkidhibire wala tena nashukidhiba tu wa qulna ma nazzala Allahu min mujitu takishikiza chini wikiagretu huyo alifia mwenyewe tu. Kwa sababu hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mujitu ufanyize nabiyun ummi, ni mtume haisi bakandika wala chipa chitu soma haisi moi katika muujiza ya mtume ni kuwaye kaandika ba haisi eti pakalamu kuandika haisi andika wala chimambo yako haisoma hii mara moi haisi soma, lakini resere Qur'ani resere hadithi hizi awajiwa khsoma na wanasoma jamaa na mani ya kujaribu tambura tuleo Qur'ani tafsiri zaidi ya 20,000 ziko kila shekhe ondoka fasira wadhamia Abu Tabia zaidi ya sami tabiru iji kila moyo ondoka, lakini nakabiloa hiyo mtu kamtume hiyo ni karama, ni muujiza, ni muujiza, lakini kitu si ni ebu wechoondoka chwa hisi soma hisi kwawe katika nitamili ni ebu, lakini huyu mujitu fanyirize kwa sondoke kwa ina shakaboa ndiye mwenyewe tu alifiro ndiye mwenyewe tu leseo mujitu haisi ba suyu kusoma haisi. Sasa hiyo alifika kake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sharafu na sura kunyowana je haisi isi hailesere hizi kwani hali zinazika nani kamujitu sawa. Wama unzila walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, kwawe na kaamina chiwo ichi ni sharia ya mujitu yayo na khamuro kwawe na kuondoka na kurasha chimaliza kwawe na i'tiqadi ni chiwo ichi chinasikhire ziwo za mbele zote. Chiwo ichi baada cho kuletoa ziwo za mbele basi tena hazifi kwawe na kurashoa ichi ndicho basi tena shikumakanyize hizi zote shitila kakapo muntu atakuondoka atakurasha izije isa tukaondoka kurasha izije basi tena khirloi jile wala Qur'ani takujitu takadar kuwe kuna sikha maana izije zibatilishie basi tena hizi ndizo Mtume sallallahu alaihi wasallam Mujibu subhanahu wa ta'ala mbele kuwaye chiwoche ndicho chinasikhiro izije dini izije za mbele ya jizo mitume ya mbele na rabbile Mtume sallallahu alaihi wasallam walladhi nafsi biyadihi, na rabbila maabudi uje ruhu ya mkononi kake ade law kana akhi Musa hayyan, lo Mtume Musa kawa hayyi ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, yabasura mubashara Mayahudi sarakiza na kurapami lo Mtume Musa kawa ko hayyi ama Mtume Isa kawa ko hayyi sura kumpashami yaksa ichi ndio chuo cha akhiri. Na Nabiyullah Isa moi katika alama za kiyama kwa yeye takuya takishkila takuondola ukorofi dajjali takuiche nini kila chintu na kuonyeshoa na takamila su kwa yeye takuya takiendelea kwa unasara jisa ije ya mtume takurasha takuwa ni Islamu jisa watu takuisha miaka kadha ishiko wakati wa somo tafunga wakati wa sala takingira sala shimaliza wechenda isa Maka Madina mahala kabri za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabilozi kwa kabri nne. Kabri ya kwanza zishina Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabri ya pili jirani Sayyidina Abubakar, Kabri ya tatu Sidina Umar, kabri yake iko wazi takuzikua Nabiullah Isa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshere mene ondoshere mundaye katika Baitul Maqdis tirkamene, katika enzo kuzimu tirkamene naye kodere naye isana kabilowa wote isma Mtume ambila chindirkira Muhammadi mamina hata mitume wengine awajire naye mbela risala ineza na ichukhudukila ikhilile wakati Muhammadi iyo akhiri ya mtume na mrashi. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata لو maanaye oyo Mtume Musa kawako kandirkira sura kurasha maanaye na watuwe usuloa na mrashe chiwo ichi chinasikhile hizi sharia za mbele ndicho shumaganizo kila chitu hiyo kamina sio kamina. So wengine kaambia mara tukhila waitambilei wayo yo Mayahudi na watawako ala alhaqi tambileiwe ama Manasara wayo na watawanawe ala alhaqi kwa barabara tambila na mujitu tosha basi utahaji baba kwayo nasikhile izidi kila chitu na mtume kambilo lo hata Musa kawako sukuna shaka na mujitu ndire lau chino ndire kila ni mrasheni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas ni ije za mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa nakabiloa chimaliza ni chiwo peke cha mujitu chetu ahdi wamita kichihafidha chibadilowe ziwo zingine tatala ahdi chirangala Torati Mayahudi wanzele wakambie zitu, chirangala Injili waondoshele wakutetere zitu, lakini Qur'ani kuwaweka kamina ichi hata kilma moja yimo ya madamu illa ya mujitu na ni moi katika miujiza mikulu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Qur'ani mpaka akhiri chitaki hafidha takuta khadiru kibadila takuta khadiru kuondoka kitazente pale hapo kangu kasani hadire Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Hijr hadire inna nahnu nazzalna dhikra ndisichishikilizo soma hapa jiwa wala nisokachitache inna nahnu ndisi ha ta'dhiman li nafsihi mbona hadire inna nahnu si naye mujitu naipeke nafukuza huwi mujitu jalla jalalu hadire wa inna lahu nasi lahafidhun chiwo ichi chitakichihafidha takuta khadiru kidara ni moi katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa chiwoche tanguye iyo nacho mpaka akhiri ya wakati achidarini kasamehewe jalla jalalu ndiye takiwahadiki chihafidha ziwo zingine takizihafidha chimaliza mujitu nako wagulgile awaje makafiri watu kila chitu mambile tahaddi wafanyilizo wayo ni muujiza mkulu ambila Mtume sallallahu alaihi wasallam waambile baadhi mara jasiri kama wale qul waambile la in ijtama'at al-insu wal jinn majini wote na wanadamu wote washukumangana ala an yatu bimithli hadha al-Qur'an wanao wanakuondoka kuleta Qur'ani kama hii wao kuondoka kuleta la yatuna bimithli hawa khatiri mjito hadire walau kana ba'dhum li ba'd dhahira hata baadhi nasaidana majini na mainsi wanasaidana wenye lugha wenye balagha nahwi sarfu walimu wakubwa wanajaribu tu hadire mpaka moja jaribie udaire no alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil naye ondoshea alifili yake hadire alfilu malfil itofu leo maana itofu leo maana mujibat alqari'atu malqari'a naye alfilu malfil wama adraka malfil lahu khurtumun tawil ijitu ile nayo nisi hapa aya na muloba mikoni kana maana hayana maana kodi za mujitu zina balagha na hikma zinayo isa hadiri lo hata wote wajijaribu kusaidana wenye ilmu forti katika Arabu nahwi sarfu balagha badii mazote wajidekamana hawa khatir kama hawa khatira falyatu bimithli wanaye tu analeta chimaliza mara nyingine ambie sote chuo chitaleta ni aya moto kamani khatir aya moto kama ile tena hawakuleta chimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala bayyana fi alqur'ani kulla ma yahtaju an-nasu ilayhi, kila.
Chintu cha maadamu huhitajo chote chimo katika Qur'an ya dunia na akhira, ya maadamu huhitajo tarafu ya dawa, tarafu ya ni zote, kila chitu mujitu atakupata katika Qur'an. Isa moi baadhi ya aya zikasajisio ya dire kila chintu utapata katika Qur'an barabara adire mimi nasulakiwa unga kilo moi hula rotikamu naonyeza katika Qur'ani unga kilo moi hula rotika msema katika Qur'ani kila kitu katoa haina bila basi unga kilo moi ije hula rotikamu chondora chipiga simu chipiga telefoni, asalamu alaykum wa alaykum salam, uzani ndo unga kilo moi hula rotikamu adire hula rotikala nane bai kumi jisi hulawo chambia roti kumi misqambira piga simu khajota wala Qur'ani ni bana roti kumi mujadie si Qur'ani ni shughuli mujitu shubra fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun hauzayu antu wala iwo swali hadisi tiwa jawabu hukumu khutata nyizi uko muntu ndiye na iwo kapata jawabu kamili uza mara moja uza kapapo misi isa kapapo mbele nzima nizalila msio ade zala ko si bete mena sio ke roti kumi bete si na Qur'ani ka kharabiro kwa ichi aya jawabu hisi ondoka uza na dini itu jisi kwa jawabu hisi chinchu ondoka uza sawe kubarata chimaliza hiwa kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ibn Mas'ud apata unzila hadha alquran kullu ilmi, kila ilmu imo katika wa kullu shay'in qad buyyina lana fi alquran, Mujitu chibayinilike kila kitu Qur'ani. Satena chiwandi wetu hisi ambola mnakije kakamilowa mpaka watu kama mtanga wasirimiro wasirimie katika moi enzele mudakandakanda mudaiketa bahari yiko hapa ni wowi na hapa ni bahari kanda ulibadela swaliko mudore swaliko tachendo mana kanda uje mzungu petro kienda kuona hapo baharini tete hapa chonta mai malata chonta hapa mayamu jisi ya matendo ile nakandika ije kila chitu na kamera watu mabiri kisa hizi mtume hadiro kabla miaka 1000 kama hadiro iko mara mono nyami tu na kiwaizanga kisuo bahi ndio aimiko mtu kingine kabla iwe shenda kapapo shumulo maraja albahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. Bahari hizi mbili iwi hamini huyu hamini huyu hapa na hapa jisi shikameno peleka jisi mai malata peleka jisi mai yamu. Misra iko, Kenya iko, Malaki iko, wowe huderka mano jisi kayo huderka mano na bahari chidara aya mai malata khadra kuna yuko tawara songa hapo hapa mai lele kwa mereka hapa lele tawara kama no mara sura ya ije yalla ya mfano sasa tena na kwa hada kila ilmu chimaliza kamila kwa mujitu ya aya dilo chimo ichi nishfanyize sahali kuondoka kwa hafidhowa hakurero kwa watu waondoka ibuku mape tushishire ihafidhire manzo mpaka misho chimara nakisoma nakirudia nakisoma nakirudia nakisoma nakirudia haiko wamadamu ni mtu hofato shishire chuo some manzo mpaka misho mara moja some bas. Lakini Qur'ani soma mara 100, soma mara 1000, mara 10,000 takuisalata tu maadamu ni za mujitu. Chimaliza fanyize sahali mujitu fanyize sahali hadire mujitu subhanahu wa ta'ala walaqad haqiqa yassarna alqur'ana lidhikri, fanyize sahali Qur'an kuondoka kuhafidhiwa. Fahal min muddakir, wako wenye tala wenye shukuru fanyize sahali. Kuna jana miaka kera tulionyesha hafidh Qur'an zima hizo sura 114 kimoja nini mujitu kifanyize sahali wayo kuondokoa ni moja katika muujiza ya Qur'an. Shika ibuku mape jaribu yo hafidh isome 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 hafidh manzo jaribu kijitatu tu jaribu isawa mzito. Lakini Qur'ani tambona maana kwa wengine maana chihaba akhir hafidh Qur'ani miaka 7 jana miaka 7 Qur'ani nzima ile yakakao. Leo ni neema kubwa katika moyo wa vitu amini mahufadhu Qur'ani kama mtano na maadui wa Islam na kamiloko tawa kumangeno wahadiro chibabaisheni Uislamu Moi katika rai yao walisoji mbele Qur'ani zote spesheli atena kalbi zao tapishai zijana zao tunimula watari zote hiyo Qur'ani mizizi ya ndani mtumuraye tena mujitu moi katika ije kwayo ni chiwochi cha haki ondoshere fanyize sahali katika kuwayo fanyizo amali fanyize sahali wacho kusomoa wawe chisoma hofat leo Ramadhani kwa watu kutadhara tasomere malize kazatire tasomere hofat takuta maadamu ni mwenye ajri. Imam Shafi'i kabilowa munti mara mbili, munti mara moja malizo na masiku mara moja wechi wawe ni mtu huondoka kadakika 15 kutalilo juzu moja mtu kwa barabara kisa sura bila kukatisha zaidi wala kwa ni kurakisha na kabilowa ni dakika 15. Dakika 15 chidanganya masaa 7 na nusu takumara Qur'an munti na masiku 7 na nusu ni masaa 15 katika masaa 24 ya kusali masaa kenda kusali fanya kazi bashara masaa kenda iseo chiwaye ondoshere muntu somere munti na masiku somere jisio sasa tena au waiwile qima ya wakati wao mujitu atile baraka umri wao watambile daraja chipanda Qur'ani chishika wamalize na kwa chitambula maajabu wana kuhisa raha kakao wana kisomo chimaliza mujitu fanyize sahali tafsirie mtu kupata kutambula fanyize sahali mtu kupenda hiyo kusoma fanyize sahali mtu kwa aina kusuloa tadabburila ni mawaidha mtu shikalanta shikasa aya moja ya Qur'ani takuondoka kalbi yoyene leo mtoleo ni story tu tomolele naenda kukode kode mimi la we maka wanadamu mzima itakuondoka kako msamoe shekhi nakabiloa waliko chisomesha chiwo chisomesho mapi cha fiqh. Fiqh ni ije wala wanazioni wa kumanganyizo aya za mujitu na hadithi katika tome maneno watomeo jisa kisa tena na jisayo fasiroba watu shenda manoa mujitu sai fanyizo hii aya utafasiroba huwa watu watakurara watu watakuije isa ezere mukeo ambie ya akhi wana ndimi walazo kila masku enda walaze na karkawe na walazo asomere chitu mapo asomere so kula ijiwo ikhatara hiyo shuko ya fikhi vijana jamaa hapa jisi shungula ijiwo ya fikhi na kusoma nini jisi mke chime nini profu yafanya nini ambia na injini mimi misikitini watu wazima jasoma hii wote ulala hizi zitakushendo kisa za kiyosi zizi kisa tena waweze Qur'ani mujitu ondosheni jile baraka chimaliza na kubiloa nako kwawe na khatira katika aqida yako kwayo Qur'ani ni katika chiwo bora kuliko ziwo zingizo za mujitu subhanahu wa ta'ala tibyana likulli shay'in na kubayinu wadhihi kila chitu hii halal hii haram hii fanya isfanya hii zote mujitu fanyilize na hadhiri katika sura al-An'am ma farratna fil kitabi min shay, katika Qur'ani ndashkulanda chitu basi kila chintu tibainilile iyo wekenda kwawe na kipata na kutambua chimalize katika Qur'ani kiwa kwayo mujitu dhukurile kisa za watu wa mbele isasa la ibra tume fulani kadha tume fulani kadha Fir'auni fanyize kadha chimhalishire Thamud fanyize kadha fanyiwejire zote hizo wawe nawe na talla ibra kisa za mbele zote mujitu subhanahu wa ta'ala zidhukurile katika Qur'ani. Chimaliza akhiran ni kwayo Mtume sallallahu alaihi wasallam bayinile hiyo Qur'ani ka kauli na ka stendo. Stendo ze ni Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ya yishfanyo shiraka na Qur'ani ndio kipata ya yishfanyo khamura jawabu soka chitaji ma yalfidhu min Mtume sallallahu alaihi wasallam mujida dire in huwa illa wahyun yuha khadire kula chitu tujifike chitaje ni ila ni wahyi mujitu huwa namleteo. Isa lazima mtu utadhalato italo iyo aya hizi za Qur'ani utambulo hikma za mujitu, utambula sharia za mujitu, utambula neema za mujitu, ukhadira maabudi ya mujitu jisaina sulo tambula. Sa mujitu adile inma yakhsha Allah min ibadihi alulama, kumtio mujitu zaidi na wamtambio zaidi.
Ni ilmu zaidi, kila chiniwa zaidi mujitu tamabudira zaidi insha Allah. Hapo ndio tutakureba aya hiyo adiyo ma unzila min qablika, na chiwo ama ziwo zishikiziza mbele yo. Wa bil akhirati, watu muumini au muttaqina wanazo sifa hizi adiyo alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna والذين يؤمنون بما أنزل إليك في أسفل وما أنزل من قبلك زوزان به وبالآخرة هم يوقنون. Sita hizi mujibu watu au muttaqina usio nazo sifa hizi, kusoma Qur'ani katadabburi waye nakhdara khfahama nakhtumikira. Hizi ndizo Ramadhani na kujaribu kubasha kwawe chondoka katika umri huo na kena khtumila inshallah. Hiyo ndio darsa ya leo, tutakuwa tumalize aya hizi inshallah. Kesho takuwa china kurangala isa pete yo mujitu kujaalile kwawe pete yo takwa inayo thawabu be hapa duniani. Sasa awe kuondoka ina malipo hapa duniani, chimaliza na akhira malipo ingine. Kesho tutakurangala katika Qur'ani mujitu sahiba hilo malipo gani mtu atakuondoka kuona mtio mujitu hapa be maisha yetu hizo masura jisai na chondoka yo akhira darbatilani ndio pata kutatala na kuwa katika hawa watu min almuttaqin alabrar, kuwa nawe katika watu kumtia mujitu. Aya hizo zitakuziangalia za takwa insha Allah taala. Darsi yetu itakuwa tumalizike hapa.